إنما الأعمال بالنيات.
فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، وحقيقة ni furaha kubwa sana baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi kwa neema zake na fadhila zake. Ni furaha kwetu sisi na kwangu mimi binafsi kwa fursa hii nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia tukaweza kukutana tena katika msikiti huu hapa mji wa Malindi, baada ya kuwa tulikuwa hapa wakati wa nyuma takriban kama pengine mwaka mmoja na zaidi. Na tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe neema hizi na aendeleze fadhila zake juu yetu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuzidi kuwa na furaha kukutana katika hali kama hizi na kuendelea kukumbushana mara kwa mara na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametujalia ni wenye kuyafikisha kwenu, basi itakuwa hiyo kadhalika ni katika jumla ya fadhila zake Allah Jalla Jalalu na neema zake Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena kusema kwamba vikao kama hivi katika misikiti ya Allah Subhanahu, katika majumba kama haya matukufu, ni vikao vya kheri kama tunavyofahamu sote, na vikao vya furaha. Na nikisema vikao vya furaha kwa sababu ya yale mambo mengi ya kheri ambayo Muislamu huyapata katika vikao kama hivi. Katika jioni ya leo na katika darsa hii insha Allah Taala tutazungumzia maudhui ambayo kwa ujumla ni maudhui ya kawaida, lakini kwa kuzingatia na kutaamal ni maudhui mazito. Katika matamshi yangu wakati wa nazungumza katika utangulizi, nilirudia neno furaha mara kwa mara, na haya ndio yatakuwa maudhui yetu bimashiatillahi ta'ala. Katika kikao hiki tutazungumzia juu ya furaha. Mwanadamu Muislamu na asiyekuwa Muislamu ameumbwa katika hali ya kwamba anapitia furaha kama ambavyo anapitia misiba na huzuni. Leo tuko katika furaha, kesho tuko katika hali nyingine, na kesho nyingine tuko katika hali nyingine. Hivi hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyopeleka masiku, anavyogeuza hali za wanadamu katika masiku. Fa yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nusau wa yawmun nusar. Siku moja ni yetu, siku nyingine sio yetu. Siku nyingine tuko katika furaha na siku nyingine tuko katika majonzi. Leo tuzungumzie hili swala la furaha. Nikitamka neno furaha, inafahamika katika fahamu zetu na katika ilmu zetu ni jambo ambalo linaleta bashasha katika moyo, linaleta inshirah as-sadr, moyo hukunjuka, nafsi inapumbazika na mwanadamu anakuwa na itmiinan. Hii ndio maana ya furaha. Unapoletewa bishara ya furaha, mwanao amefanya vizuri form 4, amepata grade ya kufurahisha A-, B+, utaingiwa na furaha.
Mkeo amezaa, ni habari nzuri, utaingiwa na furaha na mambo mengine mengi katika maisha. Lakini hili huku kufurahi ni swala ambalo Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yamekuja kutuelezea na kutubainishia kwamba ni kadhia kubwa zaidi kushinda vile sisi tunavyofahamu. Si swala tu la kwamba mioyo yetu imefurahi, tumepata habari nzuri ikaishia hapo. Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake, inatupeleka tena masafa marefu zaidi, inatupeleka ndani zaidi katika kuelewa furaha ni kitu gani. Na tunakwenda ndani kiasi ambacho furaha hii huenda ikawa ni sababu ya kumridhisha Allah subhanahu na ni sababu ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii furaha kwa baadhi ya watu ni sababu inayowapelekea kwenda peponi, na furaha hii ni sababu ambayo watu wengine watakwenda kutiwa motoni, wal iyadhu billah. Sasa ili maudhui haya yaingie vizuri katika fahamu zetu, tuelimike sote pamoja na tutoke hapa na faida nzuri. Tunaiangalia Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, atuelezea kwamba furaha inawafikia waumini na kadhalika wasokuwa waumini. Qur'ani imetuwekea wazi kwamba kuna furaha za waumini. Waumini, mu'min, kila mu'min hufurahika. Lakini ni kipi ambacho kinafaa kumfurahisha mu'min? Furaha anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye mwisho tukimaliza maneno haya tutawatajia furaha zingine za mubah, za kawaida, hizi za mtoto kufanya vizuri na mke kupata mtoto na mengineo na mengineo. Allah jalla jalaluhu katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an atubainishia kwamba waumini wana furaha kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni furaha ya mu'min kwa kujua Uislamu, kwa kusikia na kujua Qur'an na kupata ilmu inayofungamana na dini ya Uislamu na Qur'ani au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni furaha. Allah jalla jalalu ameibainisha furaha hii katika surati Yunus, akatuambia katika aya 58, yaqulu jalla jalalu ya ayuha an-nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Enyi watu, hakika imekwisha kuwajieni mau'izatun min rabbikum, imekwisha kuwajieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Hii Qur'ani tunayoisoma ni mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shifaa'un lima fi sudur, na imekwisha kuwajieni kadhalika tiba na dawa inayotibu maradhi yaliyoko moyoni. Moyo unabeba maradhi mengi sana. Maradhi ya ushirikina, maradhi ya unafiki, maradhi ya hasad, maradhi ya bughdha, maradhi ya hiqdi, mengi ambayo yanausibu moyo mpaka moyo ukawa unagiza, ukafa ule moyo ukaitwa qalbun mayit. Sasa Qur'ani imeteremka ya Allah azza wa jalla ili kuja kuwa ni mawaidha kwa waumini na kuja kutibu na kusafisha maradhi ya moyo. Wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan, na Qur'ani ni uongofu, imekuja kumuongoa na kumuonesha kila mwanadamu njia ya haki na njia ya khairi. Na rahma, na kadhalika Qur'ani hii ni rahma lilmu'minina, kwa waumini.
Sasa qul, ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, waambie kina nani? Waambie hao mu'minina, waumini, bifadlillahi, kwa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rahma yake jalla jalalu, fabidhalika, kwa hayo ambayo Allah ameyateremsha ya Qur'ani, hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea waumini, falyafrahu, basi wawe na furaha. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii atupa amri ya kuwa na furaha juu ya mambo haya ya khairi aliyoyateremsha kuwaletea waumini wote kwa jumla na kuwaletea watu kwa jumla, hata kabla ya waumini, watu wote, annas kafatan. Kwa hivyo mojawapo wa asbab inshirahi sadri, mojawapo wa dawafi'u alfarah, mojawapo wa mambo yanayopelekea muumini kuwa na furaha katika moyo ni kule kuteremshiwa Qur'an, kule kujiwa na Uislamu, kule kusikia mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya tukiangalia katika sera ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuta kuwa ni mambo ambayo yalitokea na ni mambo ambayo fi'lan yalikuweko na yalikuja kuleta furaha katika mioyo ya waumini waliokuwa wakati huo ambao ni sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tupige mifano kadhaa. Asema Anas bin Malik katika hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari fi sahihi, asema jaa a'rabiyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alikuja mtu a'rabi. A'rabi ni wale Waarabu wanaoishi majangwani, hawaishi pamoja na watu mjini, fil hadari, hawa wanakaa kule majangwani, wanaitwa ahlul badia, watu wa badia. Wanajulikana bi aljafa, wanajulikana kwa ugumu wa tabia, ugumu wa moyo, hawana ulaini. Hata katika mazungumzo yao wanapozungumza, wanazungumza kwa aina fulani ya ugumu. Huyu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, mbele ya sahaba. Na masahaba wasema ilikuwa sisi mara nyingi tukifurahi akija Arabi min albadia kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa ajili ya zile tabia zao wanaweza kumuuliza Mtume maswala ambayo sisi hatuwezi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya haiba. Mtume alikuwa na haiba, alikuwa na kitisho ambacho sahaba tu Rasulillah walikuwa hawawezi kumuuliza swala hivi hivi. Basi ni mpaka wategee aje mtu kutoka majangwani kule aje amuulize Mtume swala ambalo wao walikuwa mara nyingi wakitamani aulizwe. Huyu bwana akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, mata as-saa, qiyama ni lini? Qiyama ni lini? Mtume alayhi salatu wasalam akamtizama yule anayemuuliza, na yeye akamrudishia swali. Jawabu ya swala hili ni swali. Akamuuliza yule aliyeuliza, wa madha a'dadta laha, wewe unayeuliza kiyama ni lini, hiki kiyama wewe umekiandalia kitu gani? Umejiandaa vipi na siku ya kiyama? Hata uulize kiyama itakuwa lini? Huyu bwana akatoa jawabu kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma a'dadtu laha min kathiri salatin wala siyamin wala sadaqa, mimi sikujiandaa wala sijajiandaa na kiyama kwa kufanya amali nyingi mno, sijafanya hivyo. Sina swala nyingi wala sina saumu nyingi wala sina sadaqa nyingi, illa anni uhibbu Allah, mpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa siku ya kiyama na wale unaowapenda.
Katika riwaya nyingine asema, kwa hivyo sasa ni wewe uangalie nani unayempenda kwa dhati. Sahabatu Rasulillah alayhi salatu wasalam akawaambia ni ya kila mtu. Hii ni furaha inayotokamana na qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Waislamu walikuwa wakifurahi inapokuja aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inapoteremka, hususan aya ambayo ndani yake imeleta ilmu mpya na imeleta wepesi katika dini na imeleta usahali na takhfif katika sheria. Masahaba hili lilikuwa likiwafurahisha. Al-Bara bin Azib radhiallahu anhu, kama alivyopokea Imam al-Bukhari, asema wakati wa mwanzo mwanzo wa Uislamu ilikuwa mtu anapofunga saumu ya Ramadhani, ikifika wakati wa maghribi ni lazima ufuturu. Mwanzo mwanzo wa Uislamu watu wanafunga saumu ya Ramadhani, magharibi ikiingia pale adhana anapoadhini yule muadhin, Allahu akbar Allahu akbar ya maghrib, watu wanafuturu, ni lazima ufuturu wakati ule. Ukipitwa na huo wakati wa kufuturu ukaingia zako nyumbani ukaenda ukalala, basi ukiamka baada ya kuwa wakati wa kufuturu ushapita, huruhusiwi tena kufuturu mpaka siku ya pili jioni magharibi. Umepitwa na wakati wa kufuturu. Kwa hivyo utalala na ile njaa usiku ule, asubuhi yake uamke tena na njaa, ujala daku mpaka jioni ya siku ya pili. Ndivyo ilivyokuwa hivi mwanzo wa Uislamu. Sasa bwana mmoja katika sahaba alikuja kutoka kazini akawa amechoka, kazi yake ya kulima, kazi ya mikono ya kuchokesha mwili. Akifika nyumbani akaenda akajibwaga. Mkewe ametoka kwenda kuangalia chakula hapa na pale. Akija wakati al-maghribi amwona mumewe amelala. Akamwambia, ya khaibatan laka, hasara yako kubwa umeipata. Wewe umekuja kwanza umechoka, pili una njaa, sasa hivi kwamba umelala, maghribi hii ishakupita, kwa hivyo huna cha kufuturu mpaka siku ya pili. Siku ya pili jamaa akiamka akaingia katika somo. Ikifika wakati wa adhuhuri pale takriban siku ya pili, njaa ikawa imemvaa, hali ishakuwa ngumu mno, hawezi tena kustahimili. Fasaqata maghshiyan alayhi, akaanguka kazimia. Kazimia, njaa, tabu, uchovu. Fa ukhbira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jamaa wakaenda wakamueleza Mtume, ya Rasulullah, hali iliyoko ni hivi, huyu bwana ametokea kadhaa, amefanya hivi, amefanya hivi. Mtume alayhi salatu wasalam baada tu ya kuelezewa kesi hii na hali hii, papo hapo Jibril akamshukia Mtume alayhi salatu wasalam akamsomea aya za Qur'an. Uhilla lakum laylata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Asema sahabi Al-Bara bin Azib, aya hii ilipoteremka, fafarihna farahan shadidan, tukafurahi furaha kubwa sana. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Furaha ya kujiwa na Qur'ani, furaha ya kujiwa na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na kupata ilmu na kupata mawaidha ya Allah jalla jalalu mbalimbali. Haya au hili bila shaka ni masdari kubwa sana kwa Muislamu inayompelekea kuwa na furaha. Na furaha hii ni moja katika kipimo cha imani, maana furaha hii haipati isipokuwa mu'min. Lilmu'minina Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Alwaw mabni ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Inarudi wapi? Inarudi lilmu'minina. Walikuwa wanafurahi furaha kubwa sana. Aya moja ameisikia akafaidika nayo, amepata furaha kubwa sana. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ameisoma, amepata furaha kubwa sana. Na hiki ni kipimo cha imani. Jambo lingine la pili katika Qur'ani ambalo linapelekea muumini kufurahi ni nasri, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala anapoiteremsha kuwaletea waumini. Nusra ya aina yoyote ile ni sababu ya muumini kupata furaha katika maisha yao. Allah jalla jalalu atuambia kutolea dalili maneno haya katika sura Ar-Rum. Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu almu'minuna binasrillah. Allah jalla jalalu katika aya hizi atueleza mambo mazito. Awaambia waumini wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi al-ahd al-makki, mapambano bado yanaendelea baina almu'minin wa al-kafara wawili, dola la Roma na dola la Furs. Sasa Allah azza wa jalla awaambia Waislamu, Rome, dola la Roma walishindwa katika mapambano yao na Wafurusi. Walishindwa katika vita ambavyo tayari washapigana. Ghulibat ar-Rum, fi'lu madhi mabni ala lilmajhul, ghulibat. Aya, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Sasa hawa Roma, hili dola la Roma walioshindwa na Wafurusi, na wao kadhalika watakuja kuwatwanga hawa Wafurusi wawashinde. Lakini hili bado halijatokea, litakuja hilo. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Lini watashinda? Fi bid'i sinina, katika miaka michache hii ijayo, katika miaka hii michache ijayo. Sasa ili muelewe haya maneno Allah aliyazungumza kwa mnasaba gani? Mnasaba wa kwamba Waislamu walikuwa wanafurahi pindi Rome wanaposhinda, kwa sababu Rome ni dola la Manasara, na Manasara ni watu walio karibu zaidi na waumini, kwa sababu walipewa vitabu, walipewa kitabu, si mushrikina kama vile wale wa Quraysh. Furs ni majusi, hawana dini. Kwa hivyo wao wako karibu zaidi na mushrikina wa Maka wanaoabudu masanamu. Sasa mushrikina wakawa furaha yao kubwa pindi Furs wanaposhinda, wanawaonesha Waislamu unyonge. Angalieni dola la Roma hili lenu hili, walipewa hawa wana dini kama nyinyi. Si nyinyi mna mtume na hawa walikuwa na mitume, si nyinyi mna kitabu na hawa si wana kitabu, basi walishindwa kama hivi. Kwa hivyo sasa wanatoa ishara ya kwamba kama walivyoshindwa Roma na Fursi, na sisi kadhalika tutawabwaga, tutawatwanga, tutawashinda. Ndio maana maneno haya. Kwa hivyo mkae tayari mjue. Akaambia Abu Bakar as-Siddiq maneno haya. Abu Bakar as-Siddiq kabla hajasikia hizi aya aliwaambia hawa jamaa watashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika riwaya Abu Bakar as-Siddiq walimuuliza lini watashindwa, akawaambia chini ya miaka 5. Qur'ani ilikuja ikaunga mkono na kukwelisha maneno ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, pamoja na kusahihisha ule muda aliotoa Abu Bakar as-Siddiq. Alizungumza miaka 5, lakini Qur'ani ilisema fi bid'i. Na bid'i katika lugha ya Kiarabu ni idadi kuanzia 3 mpaka chini ya 10, 9.
Miaka hii ndio miaka ambayo dola la Fursi litashindwa. Qur'ani ikasema wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Allah subhanahu wa ta'ala amri ni yake yeye, iliyotangulia na inayokuja. Ajua iliyopita kwa nini imepita, na yaliyotokea ayajua kwa nini yametokea, na yatakayokuja ajua Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini yatakuja. Sasa basi, hili dola la Furs ambalo nyinyi mwajigamba nalo enyi mushrikina, mjue na wao pia watatwangwa na wao pia wataangushwa, ikiwa ni ishara kwamba nyinyi pia mushrikina pia mtashindwa katika vita mapambano yanayokuja na Waislamu ambayo ni Badri. Hii ni ishara ya ushindi wa Waislamu katika vita vya Badri. Ndio maana yake maneno haya. Kwa hivyo sasa wakaambiwa binasrillahi yansuru man yasha. Sasa siku hiyo ambayo Roma watashinda, yafrahu almu'minuna, Waislamu watafurahi. Furaha ya Waislamu itatokamana na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba Roma wameshinda kwa kuwa ni dola ambalo ni la Manasara, wamepewa kitabu, walikuwa na mitume, kwa hivyo wana uhusiano na wana mushabaha na Waislamu. Thaniyan, kama watakavyoshinda Roma kuwaangusha Fursi, basi hivyo hivyo ndivyo ambavyo Waislamu chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama watawashinda mushrikina katika mauqiati Badri. Na hivi hivi ndivyo ikawa kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma idhin yafrahu almu'minuna binasrillah. Kwa hivyo ushahidi wa maneno haya ikhwani ni kwamba masdari nyingine kubwa ya nasr, ya masdari nyingine kubwa ya furaha kwa Muislamu ni furaha inayotokamana na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nusra hii tunayoizungumza ni nusra ambayo Muislamu lazima awe na yaqini nayo, awe na imani nayo, awe ana imani ya kuwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala haianguki. Muislamu hatakiwi kuwa na halati al-yas, awe na katika halati al-inqita' au al-qunut bita, hali ya kukata tamaa ya kwamba nusra iko wapi. Hivi Waislamu sisi leo katika hali ya unyonge huu tulionao, hali ya udhalili huu tulionao, tunasukumwa hapa na pale, kila sehemu na kila kipembe, halafu wewe waniambia kuna nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Muislamu, iko wapi imani yako juu ya ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Maana Allah jalla jalalu amekwisha kutuambia kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah azza wa jalla amekwisha kupitisha hukumu yake jalla jalalu ya kwamba atakayeshinda katika kila mapambano ya haki na batili ni Allah subhanahu. Ni masala tu ya kuwa na subra, ni masala ya kuwa na imani na yaqini aliyokuwa nayo Abu Bakar as-Siddiq, ya kujua kwamba Roma lazima iko siku watashinda mbele. Nyuma kweli walishindwa na Furus, lakini mbele watakuja kuwashinda. Ni masala ya imani, ni mambo ya yaqini, si mambo ya kuwa na shaka. Ukatumia vipimo vya kibinadamu ukaangalia kulia na kushoto, sisi Waislamu tuko nyuma, sisi Waislamu hatuna hivi, hatuna hivi, hatuna hivi, yale mambo ya maendeleo yote ambayo inapelekea katika hatuna. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala haianguki. Muhimu tu ni kwamba sisi tusimame katika sharti alotupa Allah subhanahu wa ta'ala, sharti ya imani. Hii ndio sharti. Walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minina, na waumini. Kwa hivyo sharti ya kupata izza waumini ni kuwa na sifa ya imani. Tukishakuwa na sifa ya imani, bila shaka lazima tutaiona nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, ushindi wa Allah jalla jalalu na izza juu ya umma huu.
Kama wanavyofurahi waumini, kuna watu kadhalika wengine wasiokuwa waumini pia wanafurahi. Qur'ani inaendelea mbele kutuelezea furaha zingine aina mbalimbali, wala sio za waumini peke yake. Na hizi furaha zingine Qur'ani yatuelezea ili sisi waumini, sisi tunaosoma Qur'ani, tuwe na tahadhari, tujue sifa za furaha inayomridhisha Allah subhanahu, furaha inayopeleka katika radhi za Allah na peponi, na furaha ambayo huenda ikamtia muumini katika hatari ili ajiepushe. Furaha nyingine aina ya pili ni furaha ya ahli dunya, furaha ya ahli ad-dunya bidunyahum, furaha ya watu wanaopenda maisha ya dunia, wanafurahi kwa maisha ya dunia, wanafurahi kwa mapambo ya dunia, kwa starehe za dunia. Hii ni furaha nyingine. Na furaha hii mara nyingi inafuatana na mambo mawili. Hii aina ya furaha, furaha ya watu wa duniani wanapofurahi yale yaliyomo duniani katika mambo ya starehe na mambo ya shahwa na mambo ya batili yanayowafurahisha duniani. Kila mmoja na starehe zake. Yule afurahika na uzinifu, huyu afurahika na mali ya haramu, yule afurahika na mziki na maneno ya uchafu, yule mwingine afurahika na tembo na madawa ya kulewesha. Kila mmoja ana furaha yake na hawezi kuacha ile furaha, maana ndiyo inayompa furaha duniani. Hadha farahu ahli dunya bidunyahum au bizinati alhayati dunya. Furaha hii kama tulivyotaja mara nyingi inakuja kwa mambo mawili au pamoja na mambo mawili. Jambo la kwanza, hii furaha inakuja pamoja na kibri. Inakuja pamoja na kibri. Aliye na furaha kwa ajili ya mali anafanya kibri kikubwa mno, kuwadharau wale wote wasokuwa na mali na kuwaona kwamba si lolote si chochote. Nyinyi mlikuwa wapi mlipokuwa mkiambiwa msome mkakimbia skuli? Sisi tunasoma, tumepata madigrii, leo tuna hii mali yote, nyinyi mlikimbia kusoma. Sasa azungumza kwa lugha ya furaha na kejeli na kibri, kuwaona wale wasokuwa na mali wote hawana mbele hawana nyuma. Na jambo la pili linalofuatana na furaha hii ni ghafla na nisiani. Ghafla ni kughafilika na mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala, mawaidha ambayo yawafanya waumini wawe na furaha na kusahau yote ambayo au mengi katika yale Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kuyaleta kwamba ni muongozo na ni sheria. Yote wanadamu au wanadamu aina hii kuyasahau, kuyatupilia mbali kwa ajili ya furaha. Tufanye jaula katika Qur'ani, tupite tuangalie haraka haraka imezungumza Qur'ani furaha hii kwa aina gani. Imezungumza kwa aya zifuatazo. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika kisa maarufu mashuhuri cha bwana aliyekuwa akiishi wakati wa nyuma, wakati wa Musa alayhi salam, watu katika kaumi Musa, aitwa Qarun. Inna mwisho mwisho wa suratul Qasas, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa. Qaruni ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala asema alineemeshwa na mali nyingi mno. Wewe leo kuwa na mali utakavyokuwa, lakini hii sifa ya mali aliyomsifu nayo Allah Qarun, sidhani leo kama kuna binadamu ana sifa kama hii.
Na hawa mabilionea wote walioko duniani hawajaweza kumfikia Qarun, na hii sifa ambayo Allah amemsifu nayo. Mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwa, funguo za hazina zake za mali zilikuwa zinahitaji waume waliokuwa na nguvu kuzibeba. Funguo za kwenda kufungua hazina zake za mali. Sasa hazina zenyewe zitakuwa kiasi gani? Sasa huo ni ufunguo, mafatihahu zabebwa na watu ambao Allah asema ulil quwa, usba ulil quwa. Sasa bwana huyu watu walimwambia la tafrah, watu wake wale watu wake walikuwa wana busara, walikuwa na akili, wakamwambia la tafrah, usifurahi. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah hawapendi wanaofurahi. Nikifasiri aya hii hivi nilivyofasiri itakutatiza. Sema vipi tena? Mbona huku nyuma tumeambiwa tuweza kufurahi? Sasa Qarun aambiwa Allah hawapendi wanaofurahi, kwa sababu hii ni furaha iliyokuja imechanganyika na kibri. Sasa wale watu wake kwa lugha nyingine wamwambia usiwe na furaha inayokupelekea katika kibri. Maanake aya inayokuja mbele kabainisha, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Akapewa mawaidha haya mazuri. Sikiza jawabu yake asemaje? Asema katika jawabu, qala innama utituhu ala ilmin indi, hii mali mnayoiona yote ni mali ambayo mimi Qaruni nimeipata kutokamana na elimu yangu nilionayo, ujuzi wangu wa biashara na kuendesha mali ndio ilionipa hii mali yote. Sasa nyinyi mwazungumza, hii ni hasadi tu mwazungumza nyinyi, nyinyi mwanionea wivu. Akaanza kwa sasa hii ni furaha ya kibri. Ndio maana watu wakamwambia la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Aya nyingine ya Qur'ani, mfano mwingine, nikienda haraka haraka sababu wakati naona unakwenda mbio kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wafarihu biha, wafarihu biha. Watu wanaopenda maisha ya kidunia wanapokuwa katika safari zao za baharini, Allah azza wa jalla ndiye ambaye anayewaletea upepo, upepo unaopeleka zile jahazi zao na zile meli ambazo zinategemea upepo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesakhiri ile bahari ikaweza kupokea ile meli ikatembea kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ule upepo anapoleta Allah azza wa jalla, zipeleke zile jahazi zao, wajaraina bihim birihin tayyiba, upepo mzuri unaokuja kupeleka meli, wafarihu biha, upepo ambao unaofanya wao wanakuwa na furaha, lakini ni furaha ya kibri. Kwa sababu gani na kwa nini tumesema ni furaha ya kibri? Allah azza wa jalla asema wafarihu biha jaatha rihun asif wajaahumul mawju min kulli makanin wa dhannu annahum uhita bihim. Allah azza wa jalla pale pale anaugeuza ule upepo wa neema, anawaletea upepo mwingine wa adhabu. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan min ba'di dharra'a masathu. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tunapomuonja na baadhi ya misiba, tunapomuonja na baadhi ya mitihani, mwanadamu kawaida yake innahu la yausun kafur, anakuwa ni mwenye kukata tamaa na kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in adhaqnahu minna rahma min ba'di masathu, na lakini mwanadamu huyo huyo tunapomuonja kwa baadhi ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa pale nyuma ameonjwa na baadhi ya misiba, ameonjwa na baadhi ya mitihani, Sasa Allah azza wa jalla amemletea rahma, amemfungulia, amemletea mambo ya neema. Innahu la farihun fakhur. Nyuma alikuwa la yausun kafur. Sasa ameona neema ya Allah azza wa jalla, amekuwa la farihun. Farihun ni mwenye furaha, fakhurun na ni mwenye kibri, furaha ya kibri. Kwa hivyo hii ni furaha ambayo inampelekea mwanadamu kuwa na kibri kwa ajili ya kwamba asli ya furaha hii inatokamana na mwanadamu kwamba ameona sababu ya msingi na lengo la furaha ni maisha ya dunia. Kinachomfurahisha ni maisha ya dunia. Leo kipeleka macho kulia na kushoto, mbele na nyuma, ukiangalia hali za watu utasikitika kuona kwamba watu wengi leo wanaingia katika fungu hili. Watu wengi wanaingia katika fungu la watu wanaofurahi kwa ajili ya maisha ya kidunia peke yake, hakuna lingine linalomfurahisha. Ihu bima utu, kule kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine humpa mwanadamu yale ayatakayo katika mambo mazuri. Mwanadamu anapoyapa nyongo mawaidha ya Allah azza wa jalla na kuyatupilia mbali, basi Allah azza wa jalla kwa hikma yake hufanya mambo ambayo wewe kwa akili yako unaweza kuona si mambo ya kawaida. Asema falamma nasu ma dhukiru bihi, wale watu waliopita nyuma, na hii ndio sunna ya Allah azza wa jalla kwa waja wake, wale wanaosahau na kutupilia mbali mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwafungulia milango mengi ya neema na mali na khairi. Wewe utashangaa mbona tena? Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna lahum abwaba kulli shay, waliposahau yale tuliyowaletea, wale tuliowapelekea, basi Allah azza wa jalla aliwafungulia milango ya kila kitu, milango ya khairi, milango ya mali, milango ya neema, milango ya riziki imefunguliwa. Sasa akili yangu na yako ya kibinadamu yatuambia ilikuwa mafrudhi iwe ni kinyume chake. Hawa baada ya kwamba wametupilia mbali mawaidha ya Allah azza wa jalla, ilikuwa Allah ni awabanie, Allah awafungie, awapunguzie na azuie katika rehema zake, azuie katika fadhila zake na neema zake. Hapa ni kinyume. Allah ndio hufungua sasa zaidi kabisa. Ndipo pale ukamwona yule aliyepotea zaidi ndiye aliyefungukiwa zaidi. Wewe ukashangaa, vipi bwana, mimi niko hapa na swali, nafanya ibada zangu, najaribu niwezavyo kujiweka mbali na maasi, lakini ukijiangalia bado huna mbele huna nyuma. Yule aliye mbali na mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kila atakacho kiko mbele ya macho yake, na kila kizidi kupotea na azidi mambo kufungukiwa. Ndio hii aya sasa yatuambia hivyo, Allah huzidi kufungua. Hatta idha farihu, sasa Allah anawapa vile mpaka wafurahi, wafurahi kwa yale waliopewa. Allah akutaka ufurahi, ili ukishafurahi sasa ndipo Allah alete adhabu yake. Hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah azza wa jalla wakishafurahi tu pale pale Allah azza wa jalla huwapatiliza kwa adhabu ghafla. Kwa hivyo hii ndio, huu ndo mfumo wa Allah azza wa jalla kwa wanadamu, lakini sisi hisabu zetu na fikra zetu haziendi hivyo, tunadhani kinyume. Baada ya kubainisha aina hii ya furaha, furaha ya ahli dunya bidunyahum, furaha ya wale watu wanaopenda maisha ya dunia, kufurahika na yaliyoko duniani, ambayo si sifa ya mu'min wala si sifa Ya yule anayetaraji kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametutajia haya Allah katika Qur'ani ili tujihadhari nayo. Aina nyingine ya furaha katika Qur'ani ni furaha inayowafurahisha wanafiki. Wanafiki katika Qur'ani kadhalika Allah ametuambia wana furaha yao, wana sababu na mambo yanayowafanya wanafiki nao pia kufurahi. Waumini wana sababu zao za kufurahi, tushataja. Watu wanaopenda maisha ya kidunia wana sababu zao za kufurahi, na wanafiki wana sababu zao za kufurahi. Qur'ani yatupa takriban kwa jumla sababu mbili zinazowafurahisha wanafiki, kisha wewe unaweza kutumia hizi sababu kuelewa sababu zingine zilizobakia. Sababu ya kwanza inawafurahisha wanafiki ni Waislamu waumini wanapofikwa na msiba. Misiba ya waumini ni furaha ya wanafiki, furaha kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura An-Nisa, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Wanafiki, enyi Waislamu, mnapopata mambo mazuri, mambo ya khairi, nusra na mengineo kama hayo yanayofurahisha, tasuhum, hilo linawaudhi mno wanafiki. Wanaudhika vibaya sana, hawapendi wasikie Waislamu wameshinda, wasikie Waislamu wamepiga hatua, watoto wa Kiislamu wamehifadhi Qur'ani, watoto wa Kiislamu wanafanyiwa musabaka wa Qur'ani, wanashindana katika Qur'ani na kusoma mambo ya khairi na ilmu na musabaka wa hadith, wanaungulika mno. Tasuhum, nyoyo zao zinakatika katika. Akisikia kuna msikiti tu wajengwa pahala na madrasa, atamfuata kila anayeweza kuzungumza naye, usisaidie. Tasuhum. Wa in tusibkum musibatun, lakini enyi waumini mnapofikwa na misiba na mambo mazito, mambo mabaya, yafrahu biha, wanafiki kawaida wanakuwa na furaha kubwa sana. Waislamu wakapatwa na msiba, wakaonjwa kwa msiba au mtihani wowote wa Allah azza wa jalla, kama anavyoonja Allah azza wa jalla waja wake wengine wote. Sio waumini peke yake wanaoonjwa, bali waja wote wanaoonjwa. Masahaba waliletewa msiba wakati wa nyuma wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaonjwa katika vita vya Hunain, waliletewa mtihani. Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Kionjo cha Allah azza wa jalla, hebu onjeni kidogo kwa yale walioyafanya na Uhud na kwingineko na kwingineko. Kwa hiyo haya ni mambo yanatokea. Kumbe misiba ya waumini ni furaha ya wanafiki. Alama sasa hiyo Allah amekupa kwamba siku unapomwona mtu ambaye wewe wamuona na wadhani ni Muislamu, iwaswali na wewe, halafu ukaja ukamwona ana furaha, waumini wamefikwa na msiba, yeye amefurahi, basi hebu mtizame huyo mtu mara nyingine kwa vizuri. Mizani nyingine ya pili na sababu ya pili inawafurahisha wanafiki kwa mujibu wa Qur'an ni kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa Qur'ani imetupa mukhalafa wa aina moja, lakini wewe sasa tumia kama kipimo kwamba mukhalafa wa kumkhalifu Mtume alayhi salatu wasalam kwa kusudi bila sababu yoyote ni furaha ya wanafiki hiyo. Allah asema katika Qur'ani katika surati Tauba, fariha al-mukhallafuna bimaq'adihim Khilafa rasulillah. Walifurahi na wana furaha nyingi wale waliomkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, wasitoke pamoja na yeye kushirikiana naye kufuatana na Mtume kwenda kuingia katika jihadi katika vita vya Tabuk. Wakaona raha kwamba tumemkhalifu Mtume na wao wakabaki nyuma, hawakwenda naye. Muumini ana furaha kweli anapomkhalifu Mtume alayhi salatu wasalam? Hawezi kuwa na furaha. Wale masahaba watatu ambao wao hawakuweza kushiriki katika vita hivi vya Tabuk katika sura Tauba, lakini wao si kwa sababu ya kwamba walikuwa na furaha ya kumkhalifu Mtume, hawakuwa wanafiki, ni sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sadaqu Allah ma ahadu, sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Unasun waqara al-iman fi qulubihim wa thabat wastaqar. Ni kwa sababu ya mambo tu yalitokea, basi ikatokea pingamizi baina ya wao na kuingia katika jihadi, na walikuwa washatia nia kwamba wenda. Ka'b bin Malik ni mmoja wao. Msafara watoka wa kwenda Tabuk, Madina waondoka, yeye asema nitauunga sasa hivi, nitajiunga na mimi sasa hivi, ngoja tu nimalize haya mambo yangu. Nia iko, si kama wale wanafiki. Na alama kwamba walikuwa ni sahaba tu Rasulillah wa kikweli kweli na imani iko, ni walijuta mno pindi Mtume ashakwenda ashafika na amerudi, walijuta majuto makubwa sana ya kwamba kwa nini sisi hatukushiriki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b bin Malik, Hilal bin Umayya, Murara ibn Rabi', sahaba watatu wa Mtume alayhi salatu wasallam. Lakini wanafiki walifurahi. Kwa hivyo vipimo hivi viwili na sababu hizi ndio mambo ambayo yanawafurahisha mno wanafiki katika maisha haya, ili Waislamu wawajue kwamba wanafiki kumbe alama zao ni hizi ambazo wamezitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ambavyo wanafiki wana furaha imetajwa katika Qur'ani, kadhalika Mayahudi pia nao wana furaha zao. Qur'ani imetubainishia angalau sababu moja inayowafurahisha. Fikiria ya kwamba yale waliopewa ndani ya kheri, umepewa kitabu cha amekwisha kuchukua ahadi na mithaq ya wale waliopewa kitabu ya kwamba hamtaficha kitu chochote ambacho mlichopewa katika kitabu hiki, na tena mutakibainisha kwa watu. Lakini ndivyo walivyofanya hivyo, pamoja na kuchukua kwao kwa ahadi na mithaq na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana sifa yao ilikuwa ni sifa ya kuvunja mithaq. Walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi, hii ni sifa ya al-Yahud. Kwa hivyo sasa hii bima atau ni ile kwamba wamepewa Taurati na wakawa wanaficha yale yaliyoko kwenye Taurati. Sasa basi balaa iko hapa. Balaa iko hapa kwamba kule kuificha ile Taurati na yale mafundisho ya Taurati na zile ahkam zilizomo kwenye Taurati, hilo lilikuwa linawafurahisha. Hilo lilikuwa linawafurahisha ya kwamba tumeyaficha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hayajui. Wao wanadhani hivyo, wanadhani kumbe tayari Allah azza wa jalla ashamfundisha mtume wake yaliyoko ndani ya Taurati na zaidi ya Taurati. Mfiche msifiche halimdhuru mtume kitu chochote. Mtu atafuta credit, si credit ya simu, credit sifa ya jambo ambalo hajalifanya kabisa, limefanywa na watu wengine. Sasa jamaa washalifanya lile jambo lishakuwa limesimama, yeye labda kule nyuma kwa kiliponda. Nyinyi hamwendi kokote na ile jambo. Tushawaona wangapi kama nyinyi walifanya kuna lolote, mwajisumbua tu. Jamaa wakampuzi ile mbali, wakafanya mambo yao, wakafanya jambo likasimama. Liliposimama, si yeye yuko mstari wa mbele pale, yeye ndio mgeni wa heshima.
Yeye ndio mgeni wa heshima. Na ole wenu kama hamkumpa guest of honor. Mtakiona. Ili asifiwe juu ya jambo ambalo hajalifanya kabisa. Ndivyo walivyokuwa Mayahudi. Sasa walikuwa wakifurahi ya kwamba wameficha, hawajabainisha yale yote yaliyomo ndani ya Qur'an na mafundisho ya mtume wao, na tena walikuwa wakifurahi kwamba wameyaficha. Leo lao Waislamu watapatikaniwa miongoni mwao, miongoni mwa waliosoma Qur'ani, waliosoma sheria, waliosoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakawa pia wanaficha, na huku wanafurahi kwa yale kwamba wameficha. Basi hii ni hatari kubwa kwa Waislamu ya kwamba na wao wameingia katika barabara ya Mayahudi. Mwisho ikhwani, nikiwamalizia kwa haraka haraka, furaha ya aina ya mwisho katika Qur'ani ni furaha ya makafiri na mushrikina. Na wao pia nao wana furaha yao. Furaha ya mushrikina na kufar, furaha yao iko katika kugawanyika, katika kujigawanya vipande vipande na mapote mapote, na kila pote lina furaha kubwa ya kwamba sisi tuko katika grupu letu, sisi tuna grupu letu, tuna furaha ya kwamba hili ni grupu letu. Na wengine wale pia wana furaha ya grupu lao, na wengine wana furaha juu ya pote lao. Kila pote lina furaha juu ya pote lake. Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia azza wa jalla, wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Farihun. Yenye Waislamu, baada ya zile amri zilizotangulia hapo nyuma, Allah azza wa jalla awaambia Waislamu, wala msiwe miongoni mwa mushrikina katu, musiwe kabisa miongoni mwa wanaomshirikisha Allah azza wa jalla kwa kitu chochote. Mushrikina wapi hawa wanaozungumziwa? Minal ladhina, miongoni mwa wale ambao farraqu dinahum, wameipasua pasua dini yao, wameigawanya gawanya dini yao. Sasa mushrikina wana dini, mushrikina wana dini. Qur'ani aya hii hapa yatuambia naam, wana dini, maana imesema minal ladhina farraqu dinahum. Sasa tukishaelewa hivi, inabidi sasa tuwatafute hawa mushrikina watakuwa ni aina gani walio na dini. Hawa ni mushrikina miongoni mwa waliopewa vitabu minal yahudi wa nasara. Mayahudi wakasema Uzairu ibnullah, na manasara wakasema Isa ibnullah. Sisi ni mushrikina, hawa ndio walio na dini. Sasa hawa dini yao ni walifanyaje, na ushirikina wao uliwapelekeaje? Uliwapelekea minal ladhina farraqu dinahum, wakaigawanya dini yao, wakajigawanya. Mayahudi wakajigawanya mapote mengi sana. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama walijigawanya mapote 71 takriban. Mayahudi mapote, kundi kundi hili, kundi hili, kundi hili, kundi hili. Na Manasara nao kadhalika wakajigawanya katika mapote 72 au 70 na pia nao kadhalika wakajigawanya. Farraqu dinahum, dini yao waligawanya gawanya. Wakanu shi'an, shi'an bifathi al-ya, wakawa ni makundi makundi, wakawa makundi makundi. Sasa kullu hizbin, kila kundi, bima ladaihim farihun, Wana furaha kwa yale walionayo, wana furaha kwa ule msimamo walionao, na wanaamini kwa dhati kwamba sisi ndio tulio sawa, na wale wengine pia nao wanaamini hivyo, na wale wengine nao wanaamini, makundi chungu nzima, na wote wanadai kwamba ndio walio katika sawa. Sasa maneno haya atuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu tunaosoma Qur'ani tuambiwa haya maneno. Wala sikizeni tena kwa mara nyingine, wala takunu minal mushrikina, ha? Minal mushrikina minal ladhina farraqu, nimeanza nyuma na asante. Wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Hii ni khitab, wanazungumziwa watu mukhatabuna, ni watu maalum wanajulikana ambao ni sisi. Na maana maneno haya ni kwamba lau Waislamu nasi kadhalika, lau tutafanya furaha yetu ni katika kugawanyika makundi makundi, na kila kundi litakuwa na furaha juu ya ule msimamo tulionao au ulionao, na kila kundi litaamini kwamba sisi ndio kundi lililo sawa kuliko kundi hili, basi nasi kadhalika tunaingia humu humu alikokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Wala hili hawezi yoyote kulipinga ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kulikataza, amekwisha kulikemea kama alivyolikemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iftaraqat al-yahud waftaraqat an-nasara wasataftariquna, Mayahudi waligawanyika, Manasara waligawanyika, nanyi Waislamu pia msiposimama katika misingi ya kitabu na sunna, msiposimama katika misingi ya haki, basi nanyi kadhalika mtagawanyika, na mwishowe kila kundi litakuwa na furaha kwa yale ambayo walionayo. Nitosheke na haya ambayo nimefika nayo hapa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na Allah azza wa jalla atujalie sote mimman alafa baina qulubihim wa aslaha balahum ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.